Eyo, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel kubwa kabisa hapa East Africa na duniani ya Busy Kick. Leo tunamwangazia mwana hip hop ambaye amewahi kufanya vizuri sana, Ngwair. Tutapitia habari yake na historia yake kwa kifupi, tujue Ngwair ni nani, amefanya vingapi, amefanya nini. Albert Keneth Mangwair alizaliwa tarehe 16 ya mwezi wa 11 1982 Mbeya, akiwa ni mtoto wa mwisho kwa baba akiwa mtoto wa 10 na kwa mama akiwa mtoto wa 6. Kiasili Mangwair ni mtu wa Ruvuma, yani ni Mngoni, lakini alizaliwa mjini Mbeya, Tanzania. Na akiwa na umri wa miaka 5 tu, familia yake ilihamia mjini Morogoro kikazi na hatimaye kuanza masomo ya msingi huko huko mjini Morogoro hadi darasa la 5 alipopata uhamisho wa kwenda Dodoma, ambapo aliweza kujiunga na shule ya msingi ya Mlimwa, kisha baadaye shule ya sekondari ya Mazengo na chuo cha ufundi cha Mazengo. Maisha yake ya mziki yalianza alipokuja kuishi Dar es Salaam, ambako alikutana na mtayarishaji mahiri kabisa wa mziki P Funk Majani na kuanza kufanya naye kazi. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2003 ambapo alitoa kibao cha kwanza kiitwacho Ghetto Langu, wimbo uliompatia umaarufu mkubwa sana katika game ya Bongo Flava. Mangwair pia aliwahi kushinda tuzo ya Kilimanjaro Music Awards ambayo alishinda katika kategori ya mwana hip hop bora wa mwaka 2005, na alifanikiwa kuachia album mbili katika maisha yake ya mziki. Albamu ya kwanza iliyojulikana kwa jina kama AKA Mimi mwaka 2003 na albamu ya pili iliyojulikana kwa jina la NGE mwaka 2010. Albert Mangwair alifariki tarehe kama ya leo tarehe 28 ya mwezi wa 5 2013 akiwa huko nchini Afrika ya Kusini alikoenda kwa ajili ya ziara yake ya mziki. Tutaendelea kumkumbuka kama mmoja ya wanamziki bora kabisa kuwahi kutokea katika nchi yetu ya Tanzania. Yalikuwa ni hayo tu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Bizkick kwa ajili ya kupata more info na more update zitakazokuwa tukikuwekea kila siku. Ciao.